Leo ni siku nyingine kwa Nur Ahmed mjini Kabul. Anakaanga sambusa, kitafunio mashuhuri cha wenyeji, akitumaini kuwauzia watu kwa ajili ya futari katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Hajali iwapo majeshi ya kigeni yanabaki au kuondoka nchini humo.
کاروبار ما کدام تاثیرات.
Kuondoka kwa wanajeshi hakutakuwa na mabadiliko yoyote kwa maisha yetu ya kila siku. Hakuna Mmarekani au raia wa kigeni ananunua chakula hapa. Wanaokuja hapa ni Waafghanistani pekee.
Marekani na washirika wake wameanza rasmi kuondoa wanajeshi wao kutoka Afghanistan na kukabidhi operesheni kwa washirika wao wa Afghanistan. Baadhi kama Ahmed wana maoni tofauti, lakini hatua ya kuondoa wanajeshi imepeleka wasiwasi kwa watu wengi katika jamii.
تمام خانم‌ها خیلی نگرانی.
Hivi sasa wanawake wote wa Afghanistan wana wasiwasi, wasiwasi wa kweli kabisa. Tunatamani jumuiya ya kimataifa ichukue hatua fulani kutulinda sisi. Tunahofia mambo mengi ya zamani yatarejea.
Siku zilizopita wakati Taliban ilipokuwa inatawala Afghanistan, wanawake walikuwa na haki chache sana. Tangu wakati huo nchi imefanya mabadiliko makubwa. Afghanistan mpya inaadhimisha na mlipuko wa vyombo vya habari na burudani na vijana ambao wamesoma katika vyuo vya juu na wanawake wanafanya kazi. Jumuiya ya kimataifa imeahidi kuendelea kujihusisha katika nchi hiyo baada ya majeshi ya kigeni kuondoka. Lakini Taliban wameongeza mashambulizi yao kwa serikali ya Afghanistan na majeshi ya usalama katika mwaka mmoja uliopita. Mashauriano ya amani kati ya Taliban na serikali ya Afghanistan yamekwama. Imani kwa majeshi ya usalama ya Afghanistan na uwezo wao wa kukabiliana na Taliban iko chini mno. Wengi wakiwemo maafisa waandamizi wa Marekani wanahofia mapigano yataongezeka na miji itakuwa katika hatari ya kukamatwa tena na Taliban. Serikali inajaribu kupunguza wasiwasi. Wiki iliyopita imevichukua vyombo vya habari katika ziara kwenye operesheni maalum katika kambi za jeshi na kukamilisha zoezi la silaha na matumizi ya vifaru.
We expect the same thing, fighting.
Tunatarajia kitu kama hicho, mapigano, mapigano makali, lakini tuko tayari kwa hilo. Ni nchi yetu, tutapambana mpaka mwisho na tutawatokomeza hawa magaidi kutoka Afghanistan.
Maneno makali ambayo wengi hasa vijana yanayosemwa yanatoa ahueni ndogo. Wengi wanasema hata suluhisho la kisiasa na Taliban huenda likapelekea kupotea kwa haki ambazo zimepatikana katika muda wa miongo miwili. Katika hali ambayo si nzuri, wanahofia kurejea katika miaka 1990 wakati umwagaji damu katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vya miaka kadhaa vilipelekea jeshi la Taliban kuchukua uongozi wa Kabul. Wakazi wanaendelea na kusema kwamba maisha yao ya kila siku yanatia wasiwasi, lakini wanatembea mitaani na kufanya ununuzi kwa ajili ya sikukuu ya Idi. Kwa hakika ni mambo ambayo yanaficha hali ya taharuki kwenye taifa lenye wasiwasi kuhusu mustakabali wake wa baadaye. Khadija Riami, VOA, Washington.